Ni lazima awe anatii sheria za nchi. Ni lazima awe anatii viongozi wakuu wa nchi. Ni lazima atie moyo viongozi wakuu. Ni lazima, unajua ndugu zangu, unapomtia kiongozi wako moyo, unamchochea kutenda vema zaidi. Najua kila mtu hapa ana mama yake, ana baba yake. Kila mtu ana uzalendo na wazazi wake anawapenda. Wakiguswa anasikia maumivu moyoni mwake. Lakini mimi nipo kuzungumza kwa ajili ya habari ya Tanzania. Tanzania ni yetu. Hatuna mahali pengine pa kuishi. Hakuna mahali pengine ambapo tumepewa pa kuishi. Ni lazima sisi wa Tanzania tuijenge Tanzania. Uzalendo oye! Dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Amani na usalama ni tunu za taifa letu. Leo hii watu wengine wanakimbia kimbia, hawawezi kupata amani kama hii. Hawawezi kufurahia kuangalia mpira kama hivi. Taasisi ya Wananchi Wazalendo wa Tanzania imeandaa kombe la Uzalendo Cup, iandae kuhesabiwa ili kuwaleta vijana pamoja. Lakini kuu zaidi, msikilize ujumbe kwamba ninyi ni Watanzania. Lazima mpende nchi yenu Tanzania na lazima muitumikie taifa lenu Tanzania. Mzalendo wa kweli hutoa taarifa za uhalifu. Hawezi akaacha kuona uhalifu unatokea akakaa kimya. Hawezi akaona jirani kuna panyarodi akatulia kimya. Ni lazima afichue uhalifu. Huyo ni mzalendo wa kweli. Mzalendo wa kweli, vijana wangu, hawezi kurubuniwa kuhujumu nchi. Wapo watu wanawachochea vijana kufanya mambo mabaya, kutengeneza chuki kati ya serikali na wananchi wake. Hawa si wazalendo. Mzalendo wa kweli hung'amua hayo na hukataa kwamba Tanzania yetu ni amani na utulivu. Tunataka tuishi hapa, ni mahali ambapo Mungu ametupa, na lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Jamani, kazi iendelee, kazi iendelee, na lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu ndiyo anaisogeza taifa hili mbele.
Kwa guu lake la kushoto, kwa guu lake la kushoto.
Mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Wananchi Wazalendo Tanzania, lakini mimi ni afisa wa polisi. Leo tumefarijika sana kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na vijana wetu kupitia ujumbe wa michezo.
Kwa guu lake la kushoto,
Taasisi hii ya TWWT iliona vema kuandaa kombe la Uzalendo Cup, jiandae kuhesabiwa, ili kupeleka ujumbe wa uzalendo, lakini pia kupeleka ujumbe wa sensa.
jezi nambari 10 mgongoni, kwa guu la kushoto anaweka kimiani mpira ule.
Kimsingi nianze na uzalendo.
Wananchi wanasimama, wazalendo wananyanyuka.
Uzalendo ni ile hali ya mtu kuipenda nchi yake kwa dhati, kwa mapenzi ya kweli.
Wananchi ni Yanga, wazalendo wananyanyuka,
Tumeona vema sasa vijana wetu wajengewe uzalendo wa kuipenda nchi yao ili waweze kuitumikia. Lakini katika kupenda nchi kunapelekea mtu kutii maelekezo, kunapelekea mtu kuheshimu maelekezo ya viongozi, kunapelekea mtu kuisema vizuri nchi yake, kunapelekea mtu kupenda vitu vizuri vya kwao.
wazalendo wameinuka hapa. Bao la kusawazisha lililofungwa na mchezaji 10,
Mzalendo hutembea kifua mbele, ujivunie kwamba mimi ni Mtanzania, wala haoni aibu akitembea kifua mbele kwamba yeye ni Mtanzania.
goli ambayo limefungwa na mchezaji nambari 10 mgongoni kutoka Chanika City akisawazisha bao la kutangulia ambao lilifungwa na Polisi langoni kwa Chanika kule nini ile
Lakini lengo kuu la kombe hili ni kuhakikisha kwamba Chanika ina amani na tamalaki na uhalifu unakwisha kabisa kabisa. Kumekuwa na changamoto ya uhalifu kwa vijana wengi kujihusisha na matukio ya panyarodi, lakini tuliona tufanye maandamano, tuzungumze na vijana kuhusu uzalendo ili vijana hao waandaliwe kimaadili.
refa anasema nini? Goal kick. Katibu kutoka Taasisi ya Wananchi Wazalendo Tanzania, unalionaje pambano hili?
Mzalendo anachukia uhalifu.
Katibu, unazungumziaje pambano hili?
Mzalendo
Tuambie katibu, tuambie, wewe ndio mwandaaji mkuu ukishirikiana na mwenyekiti, tuambie unalionaje pambano hili katibu?
anachukia uhalifu, anafichua uhalifu. Kwa hiyo naamini kupitia kombe hili la uzalendo, wanachanika, wana Tanzania watafichua uhalifu.
Pambano ni gumu mpaka sasa hivi ni 1-1.
Lakini vijana ambao mnatuona, mnatusikiliza, tunaamini mtaacha kabisa uhalifu.
Hebu tuambie kwa namna ambavyo timu umeziona. Wote wana uwezo. Mechi ndio inaanza rasmi.
Na nitoe shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Huku ana moja na huku ana moja. Sasa mechi ndio Bana, kwa mujibu wa katibu kutoka TWWT, Taasisi ya Wananchi Wazalendo Tanzania, anasema mechi ndio kwanza imeanza.
Amekuwa akiwaitakia Tanzania mambo mema, akiwataka wazazi kuwajenga vijana wao kuwa waadilifu kwenye taifa lao.
Bao 1-1, Polisi Chanika 1, Chanika City Wazalendo 1.
Kijana akiwa mzalendo atalitumikia vyema taifa lake.
Mechi iko kipindi cha kwanza.
Kijana akiwa mzalendo atajenga taifa lake. Mtu akiwa mzalendo atalipa kodi, wala hatalalamika wala hataugua katika kuchangia maendeleo ya taifa lake.
DJ Mo, bwana mbunge umeiona, tuambie. Hatari sana hiyo. Hatari sana. Na leo nipo.
Lakini pia niseme kama mdau wa polisi, sisi kama polisi tunaunga mkono jitihada za CPF Afande Camillus Wambura.
Bana, huyu hapa ni DJ Mo ambaye anasimamia mzigo hapa, na baada ya mechi mzigo utapigwa wa kutosha, si ndio? Shida. Bana anasema shida. DJ Mo anasema ni shida kwa sababu Mbugi ndio kwanza iko bao 1-1.
Tutamuunga mkono kwa kazi ambayo inaendelea.
Sasa hivi Chanika City wamesawazisha bao hapa.
Tutachapa kazi kuhakikisha taifa la Tanzania halitakuwa na uhalifu, na taasisi ya wananchi wazalendo itafanya kazi bega kwa bega na jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha Tanzania inakuwa ya amani, Tanzania inakuwa tulivu.
Unalizungumzaje hili goli? Unajua ilikuwa ni mkwaju wa yule mchezaji nambari 10 mgongoni, kula kushoto, kipa kutoka Polisi ya kuona ule mpira. Hebu tuambie ule mkwaju unauzungumziaje?
Neno la mwisho labda kwa afande IGP mpya, unamweleza nini Bwana Camillus Wambura?
Mechi ya fainali kombe la Uzalendo Cup jiandae kuhesabiwa.
Kwanza nizungumze kama mdau wa polisi, sisi ni wasaidizi wake wa afande CPF.
Imeandaliwa na taasisi ya Wananchi Wazalendo Tanzania TWWT chini ya mwenyekiti ambaye ni Dr.
Ni kwamba tuko pamoja na afande wetu, kwa sababu afande tunafahamu utendaji wake kazi, anachukia uhalifu. Na mimi nihamasishe watendaji wenzangu, wapiganaji wenzangu, tukatae uhalifu.
Ezekiel Kyogo. Leo ni fainali, mpaka sasa goli ni 1-1.
Tumuunge mkono afande kudhibiti vitendo vya kihalifu, lakini tutoe huduma bora.
Polisi Chanika pamoja na Chanika City, wazalendo hawa, goli ni 1-1.
Tuachane na kero zile zinazowasumbua wananchi, tutende kwa uadilifu kama wenye mali, na sisi ni sehemu ya jeshi kama wenye mali.
Goli la Polisi Chanika likifungwa kwa mkwaju wa penalty, wakati goli la Chanika City kifungwa kwa mkwaju wa free kick.
Kwa hiyo nihakikishe kwamba tutamuunga mkono afande CPF Camillus Wambura kuhakikisha Tanzania inakuwa salama, na taasisi hii ya wazalendo itumike vema na vyombo vingine, kwa sababu tutakuwa na mpango wa kutembea idara mbalimbali kuzungumza mambo ya maadili, utunzaji wa siri za serikali, utunzaji wa mali za umma.
Jezi nambari 10 mgongoni. Mpira bado unaendelea, kipindi cha kwanza goli ni 1-1, kumtafuta nambari 9 huko mgongoni, kamata golikipa pale wa Chanika City kwa goli lake la kulia, piga mbele huko kumtafuta mshambuliaji jezi nambari ngapi mgongoni yule, nambari
Tutazunguka tufundishe huko ili Watanzania waweze kuitumikia taifa lao vema.
2 mgongoni, kataa kwa uzuri kabisa hapa, kamata hapa Chanika City nambari 7 mgongoni, akataliwa.
Mimi naitwa Amandus Jordan Tembo, ni mwakilishi wa TWWT kutoka diaspora.
Nambari 4 mgongoni, kamata pale Polisi. Polisi wanaondoka, Polisi nambari 9 mgongoni, machachari kweli kweli. Tafuta nambari 6 mgongoni, nini?
Kwa sasa naishi nchini Canada, lakini nimekuja likizo kwa ajili ya kuweza kuhudhuria event ya leo ya kuhamasisha uzalendo katika nchi yetu, kwa sababu hiyo ndiyo chachu kubwa ya maendeleo kwa taifa lolote duniani ambalo linataka kufikia malengo yake kwa haraka.
Anamvisha kanzu hapa. Ah, amekula Dalis. Kataa. Nambari 8 yule. Nambari 8 mgongoni. Piga mbele kule kumtafuta mshambuliaji nambari 2 mgongoni, nani yule? Lakini golikipa anasema acha. Kamata kwa uzuri kweli kweli. Golikipa wa Polisi Chanika. Kwa mujibu wa mjumbe hapa wa TWWT anasema inawezekana alikuwa amelala. Ndio maana ule mkwaju wa kuona.
Kawaida maendeleo mengi ya taifa lolote duniani linatokana na kitu cha kwanza kuwa na uzalendo wa kutosha kutoka kwa kila mwananchi ambaye ni memba wa nchi husika.
Tafuta nambari 6 mgongoni huko na kamata lakini anarudishwa chini. Nini anasema hapana, nipo. Tafuta nambari 14 mgongoni, nambari 10 anakataa, nambari 9 huyu hapa machachari hatari kweli kweli kwa gula kushoto, nambari 10 anakataa, pasia nambari 2 pale beki yule anakataa pia.
Ukiangalia kwa mfano kwa nchi za wenzetu kama nchi Canada ambayo mimi naishi, nimejifunza sana kwamba watu wengi wako na uzalendo mkubwa katika taifa lao kwa sababu wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba shughuli zote zinazofanyika za kimaendeleo zinakuwa na tija kwa ajili ya wananchi wa pale na zinakuwa kwa ajili ya maendeleo ya kila, iwe mtu mmoja mmoja au kwa serikali.
Nambari 4 kapteni, namtafuta mshambuliaji nambari 7 kule anakwenda. Nani kule? Kataa kwa uzuri hapa mabeki wale wa Chanika Polisi. Kiani anachukua kapteni pale. Mbele kule kumtafuta mshambuliaji yule. Nini? Bundi anazengea pale. Lakini refa anasema nini? Offside. Bao ni 1-1 mpaka sasa. Polisi Chanika goli 1, Chanika City pia wana goli 1. Kipindi cha kwanza hiki.
Sasa hilo limenipelekea hata mimi niweze
Finali ya kombe la Uzalendo Cup, jiandae kuhesabiwa.
kuwaza zaidi kuhusu taifa langu mama ambalo nimetokea, yani Tanzania.
Finali hizi zimeandaliwa na Taasisi ya Wananchi Wazalendo Tanzania TWWT chini ya mwenyekiti Dr.
Kwa hiyo imenifanya niweze kurudi hapa nchini Tanzania na kuangalia kwamba kama mimi ni mzalendo wa kweli wa taifa la Tanzania niweze kuifanyia nini Tanzania.
Ezekiel Ekyogo,
Manake sio kwamba tunalaumu tu viongozi kwamba wa serikali kwamba wanafanya nini, mbona hatuoni kitu kinachoendelea kwa taifa letu.
na leo lazima bingwa patikane hapa. Finali hapa hatari kweli kweli, kamata nambari 6 mgongoni Chanika City nini? Refa anasema twende. Chanika wanaondoka, wanatembea, wanatembea, wanatembea.
Tukianza sisi wenyewe tukawekeza, tukasaidia wengine katika kupata ajira, katika kupata elimu, nikaona kwamba ni kitu cha msingi nikiweza kufanya kitu cha mtindo kama huo, kwa sababu huo ni uzalendo, na pia nitakuwa ninafundisha zaidi swala la uzalendo kwa kila mmoja ambaye anafanya kazi katika taasisi yangu.
Kamata nambari 8 pale, kiungo yule. Huyu ndio kiungo mkata umeme kutoka Chanika City. Jezi nambari 8 mgongoni.
Kwa hivyo kutokana na mambo ya mtindo kama huu, hivyo nikaona ni jambo la msingi sana kurudi nyumbani na kuweza kushirikiana na wenzangu wa taasisi hii ya TWWT kwa ajili ya kuweza kuhamasisha kwa namna hii ya kuandaa kongamano hili ambalo leo limekutanisha watu wengi sana, na tumeweza nafikiri kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kupeleka ujumbe mzuri, na nafikiri tutaweza kufika mbele zaidi na tutaendelea kuzidi kuhamasisha ili swala la uzalendo katika taifa letu.
Tali kweli kweli. Kimtazama huyu jezi nambari 8 mgongoni kutoka Chanika City, unakuwa unamfananisha na, mimi namfananisha na Traore. Yaya Traore ambaye alikichafua pale Man City. Tali kweli kweli. Wanafanana sana vitu vingi sana. Kimtazama nambari 8 mgongoni huyu, unakuwa unamfananisha na Yaya Traore ambaye alikichafua vizuri kweli kweli pale Man City.
Safi sana.
Nigerian huyu. Kamata vizuri na kamati nzima ya Taasisi ya Wananchi Wazalendo Tanzania.
Mimi ninaitwa Stella Joel, ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania kupitia taasisi ya Tanzania Music Foundation.
Kubwa zaidi ni tarehe 23 mwezi wa 8, kila Mtanzania anahesabiwa.
Nimefurahishwa sana kuweza kuhudhuria katika kongamano hili ambalo linahamasisha uzalendo.
Bundi yuko kwenye goli pale la Chanika City, lakini anakataa kwa uzuri kweli kweli hapa. Jezi nambari 5 mgongoni, Polisi anarudisha kule kumtafuta nambari 12 mgongoni, kapteni anakataa.
Uzalendo ni jambo la muhimu sana kwa kila Mtanzania. Na mimi kama kiongozi wa wanamuziki, na waona wanamuziki wa zamani walikuwa wanaimba nyimbo za kizalendo.
Anachukua jezi nambari 12 pale Chanika City anakataa pia. Nini wa kurusha kuelekezwa Polisi.
Kwa kweli zile nyimbo zilikuwa zina mafundisho, lakini katika kipindi hiki tunaona hizo nyimbo zinapotea kabisa.
Chanika. Bao ni 1-1 mpaka sasa. Polisi Chanika wana bao moja.
Walikuwa wanaimba nyimbo za kuhamasisha maendeleo mbalimbali kama nidhamu kazini, amka kumekucha, nenda shambani.
Chanika City pia wana bao moja. Jezi nambari 10 mgongoni anakamata pale na uchebe wake ule. Kataa pale kwa uzuri jezi nambari 2 Polisi pale tena kataa pia hapa jezi nambari 7 na mbamba kule pembeni.
Kulikuwa na mambo mengi, lakini sasa hivi hayapo.
Nambari 5 na kwa mguu wake wa kulia nini?
Kwa hiyo tunaamini katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kuwa na makongamano kama haya,
Kamata kwa uzuri nambari 7 mgongoni pale Chanika City anaondoka. Kutoka wakurusha ule.
na wanamuziki wetu wataendelea kuimba nyimbo za uzalendo, kukemea vitendo vibaya, kukataa mambo mabaya, kukataa kutumiwa vibaya na kutumika vibaya.
Bwana, bao ni 1-1. Finali ya kombe la Uzalendo Cup jiandae kuhesabiwa. Fainali hii ama mashindano haya yameandaliwa na Taasisi ya Wananchi Wazalendo Tanzania, na kauli mbiu ni dumisha uzalendo, amani na usalama, tunza tunu za taifa letu.
Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa wanamuziki Tanzania napenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wote ambao wanaunga mkono mambo ya uzalendo.
Hii ndio kauli mbiu: dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Hii ndio kauli mbiu ya Taasisi ya Wananchi Wazalendo Tanzania ambayo inaongozwa na mwenyekiti Dr. Ezekiel Kyogo, wadau wakubwa wakiwa ni jeshi la polisi, lakini pia kwenye mashindano haya hatujamsahau bwana Big Fashion, mdau mkubwa kabisa ambaye amehusika pia kwenye mashindano haya hapa.
Na sisi tuko nyuma yao, tunaendelea kuunga mkono na tutaendelea kuhamasisha vijana na wanamuziki kutunga nyimbo za kuhamasisha uzalendo hapa nchini. Tunaamini amani na utulivu vitaendelea kutawala katika nchi yetu ya Tanzania.
Anambamba hapa nambari 10 mgongoni, taliwa vizuri kweli kweli na jezi nambari 5 mgongoni, refa anasema ni foul.
Asanteni sana.
Ni uchebe wake ule.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.